You tested only two fish samples. According to your own report, only two fish samples. Two dead fish samples. Wawili tu. Na mle ndani mkagundua lead content of 2.88 milligrams per kilogram, mercury concentration 0.059. Sasa lakini ukija kwenye conclusion, matokeo haya sasa mliyogundua hayajitokezi.
Amesema limeshawahi kutokea mara nyingi. Sasa je, katika hizo mara zingine zilizokuwa zimetokea, NEMC hawakuona kwamba iko haja ya kufanya jitihada ya kuepusha mambo hayo kujitokeza zaidi?
Ni kwamba mimi hata sijawa mbunge, nasikia taarifa za mercury katika mto Mara na kuhusishwa na migodi mikubwa ya matajiri ambao wanakuwa kama wanaingilia taarifa hizi kuzificha. Hatutaki kutaja majina ya watu, lakini lazima uchunguzi wa kina ufanyike. Na mimi naomba Mheshimiwa Rais, Waziri Mkuu, Makamu wa Rais waingilie kati, ikibidi kushirikisha hata baadhi ya wataalamu wa maabara katika baadhi ya nchi nyingine, na kamati ya wabunge wataalamu wako hapo kina Profesa Muhongo na nani na nani, washirikishwe, waingie mle kwenye kamati wakachunguze upya.
Tunahitaji uchunguzi wa kina kufahamu chanzo cha magonjwa ya kansa kanda ya Ziwa, na chanzo kikubwa ni wataalamu wetu wanapotumwa kufanya kazi wanatengenezewa mazingira ya kutokufanya kazi. Wataalamu wetu wengi wana mazingira ya rushwa. Hii ripoti hii wamekimbilia kwenye mgodi. Mimi nilipoona tu wametaja mgodi nikasema kumeliwa hapa. Mzee Mheshimiwa Mwenyekiti, hapa lipo jambo.
Wananchi walio karibu na ardhi oevu ya Mto Mara wapewe vyanzo mbadala vya maji kama visima na maji ya bomba, kupunguza utegemezi wa maji ya Mto Mara, kwa sababu ili tatizo lililojitokeza linaweza likatokea tena na hatuna uwezo wa kulikabili. Inapotokea tatizo kama hili, kusiwe na taharuki.
Maanake kazi yetu sisi serikali kuweza kuangalia jinsi gani tunafanya namna bora zaidi kwa lengo la kuhakikisha nchi yetu na wananchi wetu wanaendelea vizuri. Kwa hiyo binafsi nishukuru sana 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 kamati ilivyofanya kazi yake na mawazo ya wabunge yote ambayo sisi kama wizara yametusaidia kama serikali kuona jinsi gani tutafanya kuendelea kuwalinda wananchi wetu, lakini mwisho wa siku kuhakikisha kwamba Tanzania inasonga mbele.